Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika achari ya maembe. Kama mnavyoona hapo niko na maembe masita, kiasi kama hicho, yani sio makubwa sana, sio madogo sana, size kama hiyo. Kwa hiyo utakata maembe yako vipande vidogo vidogo kama hivyo, alafu utaweka chumvi na manjano. Alafu koroga vizuri, ufunike, uziroweke kwa usiku mzima au kwa takriban masaa 8 hivi mpaka masaa 10. Na baada ya kuyaroweka haya maembe, utaweka kwenye chombo kikubwa hivi kama tray. Kwa hiyo utayaweka uyatandaze tandaze, alafu uyaanike. Kwa hiyo utayaanika kwa siku nzima au kwa takriban masaa 8 hivi mpaka masaa 10. Kama mnavyoona hapo, hayo ni maembe baada ya kuyaanika. Kwa hiyo utaweka pembeni uendelee na matayarisho mengine. Kwa hiyo weka pan motoni, uweke fenugreek seeds, yani uwatu kijiko kimoja cha mezani, coriander seeds, yani mbegu za dania kijiko kimoja cha mezani, na mustard seeds kijiko kimoja cha mezani. Haya mahitaji yote nitawekea kwenye description box, Kizungu pamoja na Kiswahili chake. Kwa hiyo baada ya kuzipika kwa sekunde kadhaa, usizipike sana, kuzipika tu zikauke, utaziweka kwenye kidude cha kusagia vitu vikavu. Alafu utafunika usage vizuri. Kama mnavyoona spices baada ya kuzisaga. Kwa hiyo ndio kama hivyo mnavyoziona. Alafu bandika mafuta motoni, na yakishashika moto weka kitunguu thomu kijiko kimoja cha mezani na upike kwa kama sekunde 30 hivi, alafu weka ule mchanganyiko wa spices pia upike kwa takriban dakika 1 hivi. Alafu weka yale maembe ukoroge vizuri. Na kama mnavyoona hapo, maembe ni mchanganyiko wa maembe mabivu na maembe mabichi ili tupate utamu utamu vile. Lakini kama utatumia maembe mabichi peke yake, basi unaweza kuongezea sukari kidogo. Lakini pia maembe mabivu yasiwe mabivu sana na pia yasiwe mengi. Kwa kama haya maembe 6, basi kama embe moja tu au mawili ndio yawe mabivu, yani mingi yawe mabichi. Alafu utaweka pilipili ya unga kijiko kimoja cha mezani na uchanganye vizuri. Lakini pia unaweza ukaweka pilipili mbichi. Kwa hiyo hapo nimeongezea manjano kwa sababu nimeiona kidogo, na pia utaweka chumvi. Alafu utaiwacha achari yako motoni kwa takriban dakika 2 hivi mpaka dakika 5. Na baada hapo achari iko tayari. Kwa hiyo utaiweka kwenye mkebe na unaweza ukaandaa achari hii kwa wali, sima au chakula chochote ambacho kwamba utapendelea. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na pia kunifollow Instagram @farwatskitchen.